Ni mwaka 2025, mwaka wa kipekee tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu ambapo tunapata wabunge, lakini pia tunapata rais ambaye atakuwa ameamuliwa na Watanzania walio wengi kwamba aongoze nchi katika kipindi kingine cha miaka 5. Uchaguzi mkuu kwenye taifa ni uchaguzi wa kipekee, ni jambo kubwa sana kwa sababu ndani yake wananchi wanafanya maamuzi, ni nani awaongoze, ni nani awe kiongozi wao, ili kuhakikisha kwamba nchi inakwenda vile ambavyo inatakiwa kimaendeleo. Kwa hiyo kiongozi anayepatikana kama ni rais ana kazi kubwa ya kuunganisha watu. Kwa hiyo tunapata mtu ambaye anaunganisha watu, lakini pia tunapata wasimamizi au viongozi wanaochaguliwa, wawakilishi wa wananchi, yani wabunge kwenye majimbo, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hawa wanakuwa na kazi ya kusemea wananchi ndani ya bunge, kupeleka maoni yao, lakini mwisho wa siku hawa ndio watakaotunga sheria. Kwa hiyo ni wakati wa kipekee, wakati wa kufanya maamuzi mazito kwa ajili ya taifa. Kwa nini nasema tunafanya maamuzi kwa ajili ya maendeleo ya taifa? Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 21 mstari wa 25, Biblia inasema na inatuonyesha kwamba nyakati hizo za wana wa Israeli walipokosa mwamuzi, nchi au watu walienda holela holela, hovyo hovyo. Sio kwamba walikosa kabisa waamuzi, katika kabila na familia moja moja kwa kuna viongozi, lakini walikosa kiongozi mkuu anayesema, anayekusanya watu wote. Kwa hiyo nchi ikaenda ovyo ovyo. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya uchaguzi mkuu tunapata viongozi. Sasa sio tu ngazi ya serikali za mitaa, sasa tumetoka huko tunaenda ngazi ya juu. Hawa wanakuwa na kazi ya kuunganisha na kutembea katika mfumo. Kwa hiyo hii ni shabaha kubwa sana ya kuwa na uchaguzi mkuu katika nchi. Kanisa kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 ina nafasi kubwa sana. Huwezi kulitenganisha kanisa na swala la uchaguzi. Na ni muhimu watu wakaelewa kwamba hawa ambao ni wagombea wapo Wakristo, lakini pia hawa ambao ni wapiga kura wapo pia Wakristo. Najua kuna watu wa dini zingine, lakini wapo pia Wakristo ambao wanaingia makanisani. Kwa hiyo viongozi wa dini hasa katika kanisa wana kazi, kanisa ina kazi ya kuombea uchaguzi. Wengine wanasikiliza kwenye vyombo vya habari. Kuna wakati tunapata nafasi ya kuombea uchaguzi na tunaombea pia wagombea afya zao, lakini pia ndani ya kanisa tunaelimisha waamini. Hiyo anaweza akawa ndani yake ni mgombea au mpiga kura, kuepuka rushwa. Biblia inatufundisha kwamba rushwa hupofusha macho. Kwa hiyo hivi vitu anaanza kuvisikia kutokea kanisani, anahimizwa kupitia Biblia. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kanisa lina kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa 2025 unakwenda vizuri. Lakini wengine wanafahamu, nafikiri unafahamu kwamba ndani ya taasisi za kidini, kwa mfano kanisa, tuna vyombo vya habari vingi ambavyo ndani ya hivyo vyombo vya habari tunazungumza mambo kadha wa kadha ya maendeleo ya uchaguzi, na tunaombea na kutahadharisha mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza kuleta shida kwenye nchi yetu nyakati za uchaguzi tusiposimama imara. Kwa hiyo kanisa ina nafasi kubwa sana kwenye uchaguzi. Ndio, kuhusiana na wagombea Tundu Lissu na Freeman Mbowe, maoni yangu mimi ningeweza kusema sanduku la kura kwanza ndani ya vyama vyao litaamua nani wanampendekeza awe kiongozi kwenye nafasi hiyo ambayo wanapita kwamba nani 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 nani. Lakini si hilo tu, lakini nachoamini ni kwamba mwisho wa siku boksi la kura litaamua. Kwa hiyo maoni ya wananchi ama shauku ya wananchi itaonyesha kwamba wanamtaka nani awe kiongozi. Kwa hiyo hayo tusubiri, muda utajibu.
Kwa maoni yangu juu ya mgombea wa uongozi katika nafasi za kisiasa, anatakiwa aweje au alete manufaa gani kwa jamii? Mimi naona mgombea wa kisiasa, moja ya sifa anatakiwa kuwa nayo ili awe na manufaa kwa jamii, moja, huyu mtu awe wazi, akusudie kuwa wazi na apende uwazi. Lakini pia huyu mtu atoke kwenye makundi makundi. Unajua kuna makundi mengine ndani yake hayana dhamira safi. Atoke kwenye makundi na angalie makundi na washirika wake ni watu gani. Lakini pia lingine ambao mimi nafikiri mgombea wa kisiasa anatakiwa kuwa na sifa gani? Sifa nyingine ni akusudie kuwa au awe mtu wa maadili, mtu wa maadili, mtu anayependa haki, mtu anayependa uwazi, na zaidi sana atangulize maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi mbele, kwa sababu aliikuta nchi na kwa neema ya Mungu tutaiacha nchi kwa wakati fulani kama Yesu hajarudi, kwa bado tutaiacha nchi. Kwa hiyo ni muhimu sana tutangulize maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi, maslahi ya nchi mbele. Kuna mtu mwingine baada ya uchaguzi anaweza kuleta au kusema mambo au kuvuruga mambo mpaka mkashangaa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe na watu ambao wanatanguliza maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi. Kwa upande wangu ndio naona hizi ndio sifa muhimu kwa mgombea anayetaka kuingia kwenye kinyang'anyiro na vinyang'anyiro mbalimbali. Ushirikiano kati ya viongozi wa dini na watu ambao ni viongozi wa siasa wanataka kugombea hizo nafasi, kweli kunatakiwa kuwe kuna ushirikiano, kwa sababu kila mmoja ni kiongozi. Hawa viongozi wa siasa ni viongozi wanaongoza watu na viongozi wa dini wanaongoza watu. Kwa hiyo hii tuende pamoja, lazima kuwe kuna ushirikiano. Na ushirikiano unatokea wapi? Ni pale ambapo wote wanapohimiza maadili, wote wakae kwenye haki ya kweli. Na haki inaanzia wapi? Si tu sheria zinazoandikwa. Haki inaanzia moyoni, haki inaanzia ndani, dhamiri na kushuhudiaje. Kuna mtu anaweza akasema mambo akapika akapika, lakini huku ndani dhamiri yake inamshuhudia ni uongo, si kweli, ni hila. Kwa hiyo na watu ambao wanasimama kwenye dini, na kwa mfano sisi wa Kristo, moja ya jambo tunalohimizwa na neno la Mungu ni ndani, haki ya ndani, justice ile ndani, sio tu justice ile righteousness, ile kuwa righteous ile ndani ya haki ya ndani, na ndipo hapo hata haki ya kisheria itaonekana, lakini na maamuzi mengine yatakuwa mazuri na maadili yaliyo mazuri, na kwa kufanya hivyo nchi yetu itaenda vizuri. Kwa hiyo kuna ushirikiano mkubwa kati ya viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa, lakini pia kukaza pia katika elimu. Elimu wote ni kama tunashikamana, kwa sababu ndani ya neno la Mungu tunahimizwa mshike sana elimu, lakini pia hauwezi kutoa wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine bila elimu, mbali ya elimu ya darasani, lakini elimu ya kufahamishwa nini kipo, nini kinaendelea, nini kifanyike, nini tuepuke. Kwa hiyo watu walenge kuelimisha, kuna ushirikiano. Turuhusu viongozi wa dini pale ambapo wanatakiwa kuelimisha watu, na viongozi wa dini nao wapate kushirikiana na viongozi wa kisiasa kwenye mambo hayo. Kwa maoni yangu, ili taifa Tanzania ipige hatua kubwa kimaendeleo, mimi nafikiri mambo kadhaa. Moja ni nafasi ambayo haki inapewa katika taifa, kwamba huyu anastahili nini, huyu apewe nini, hiki kikoje, kinatendwaje. Haki, Biblia inasema haki huinua taifa. Kwa haki inapaisha taifa kuendelea, lakini vitu vikifunikwa funikwa, hatupati maendeleo. Kwa hiyo moja, haki. Lakini lingine la pili, elimu. Elimu, watu kufahamu, watu kujua. Unapokuwa na wasomi wengi, watu wengi wanapoelewa, Ni faida, ni afya. Hata maoni yao utaona maoni yao yana ladha, yanafanya kupiga hatua mbele. Wakati mwingine unaweza ukasema watu nini, watu wakashangilia, lakini angalia kile kitu watu wanashangilia, unasema hii demokrasia wengi wamekubali wape, lakini wengi wanakubali wakati mwingine kwa sababu hawana elimu, hawafahamu. Kwa hiyo elimu ni kitu cha muhimu sana ili taifa liweze kupiga hatua. Kuna vingine vikija, kama watu wameelimika watasema hiki sio. Wakati mwingine mtu mmoja alikuwa anasema hili ni soko huria, mbona hivi mmevileta na nini? Anauliza hivyo kwa sababu yeye hajui, anategemea wengine ndio wamwambie, lakini angepewa elimu hata yeye angevikataa. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana kwa taifa kuendelea ni kuishi au kutenda mambo kimfumo. Kimfumo maana yake nini? Kwa mfano, kuna kiongozi wa juu, kuna kiongozi mwingine, kuna kiongozi mwingine, kuna kiongozi mwingine. Kuna mfumo, watu wanatenda kazi kwa mfumo, wanajua nisipofanya hiki kitaharibika, nisipotenda hiki kitaharibika. Kwa mfano, kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 25, Biblia inazungumza habari ya kuuvua uongo kwa sababu sisi ni viungo. Kwa hiyo kwa mfano wewe ni kiungo, mimi ni kiungo, yule ni kiungo, mmoja akiwa muongo, ina maana ile network inakatika mahali. Ikikatika ina maana tunakosa kile kitu kufikia ule mzunguko wote. Kwa ule mfumo una miss mahali kwa sababu hapo katikati kuna doa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuishi kimfumo na tuondoe changamoto ambazo zinakuwa kwenye mfumo, kwamba asitegemewe fulani tu, wote waonekane wa maana, wote, kila mmoja afanye kazi yake vizuri. Kwa hiyo kuishi kimfumo, kutenda kimfumo, maamuzi ya kimfumo na kufahamu nchi iko kimfumo, wa juu ahimize sana afuatilie, na huyu wa chini afuatilie, na huyu wa chini afuatilie. Sio kwamba huyu anasema wa juu afu huyu anajificha anafanya vitu vyake, au wa chini anahenyeka anafanya kwa bidii, yule wa juu anafanya mambo yake. Mfumo ukikatika, nchi haiendi mbele. Na ndio maana akitoka mtu anayejituma sana, wengine wanaharibikiwa baada ya muda, kwa sababu hawa walikuwa wanamtegemea yule tu afanye. Kwa hiyo tukiwa kwenye mfumo, mfumo ukifanya kazi, nchi inaenda mbele, nchi inastawi sana. Lakini mbali ya mfumo, lakini pia ni utawala wa sheria. Tanzania tuko wazi kabisa kwamba ni nchi ya kisheria, tunafuata sheria za nchi, hakuna aliye juu ya sheria. Lakini pia tumeridhia mikataba, mambo mbalimbali ya kimataifa, sheria mbalimbali. Sasa ni muhimu tukatunza hicho kitu. Mgeni akija ajue kwamba kuna utawala wa sheria, mwananchi ajue kwamba kuna utawala wa sheria, viongozi wajue kwamba kuna utawala wa sheria. Kwa hiyo hata njiani tunapotembea, hata kwenye kazi, watu wakatenda kwa sheria, zile sheria zikatuongoza, maana tumeziweka wenyewe zituongoze. Kwa hiyo tukitunza utawala wa sheria, tutakwenda mbali, tutakwenda mbali, tutafanikiwa sana. Juu ya vyama vya upinzani, Chadema na vingine, CUF, ACT, vyama vya upinzani vilivyoko Tanzania, namna ambavyo vyama hivi vinaweza kusaidia kuleta mabadiliko nchini, ndio ni kweli kabisa. Na wale tunaofahamu tunakatazwa kusema chama cha upinzani. Ni chama ambacho kinakusudia na chenyewe kuingia madarakani, na kwa kuwa kina sera, kina ilani zao, kina mipango yao, kinafikiri kinaweza kwenda vizuri, na kwa kuwa na wao ni watu ndani yao wanaona kwamba hiki kiko sawa, hiki hakiko sawa. Kile kitendo cha kuwa na watu ambao wanakusudia kuongoza, ndani yake wanaleta chachu. Wataona, watasema, watakemea, watapiga kelele. Hata wewe ambaye labda chama chako ndio kinaongoza sasa, huwezi kuongoza, tutajua kuna watu wataniuliza au kuna watu wataita vyombo vya habari watauliza. Kwa hiyo inakuwa kama ni askari mwingine wa pembeni lakini pia ukizubaa, ukifanya hovyo, na wao wana mpango wa kuchukua nafasi. Kwa hiyo inakusaidia hata wewe ambaye kama uko kwenye nafasi ujue kwamba kama nina jimbo, nimeshika nafasi ya serikali za mitaa, nimeshika nafasi hii, cheo hiki, ujue kwamba usilale. Kwa hiyo vinaleta chachu, vyama vya upinzani vinaleta chachu nzuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi, na mimi navipongeza, naendelea kuvihimiza kwamba ni muhimu kuendelea kujiimarisha na kupata watu zaidi, lakini pia vyama vyote vya siasa vijue Kwa mfumo wetu wa nchi, mfumo wa vyama vingi, wameaminiwa tuwe na vyama vyote kama nchi ya vyama vingi. Kwa hiyo kila mmoja aweke bidii na ana mchango, haijalishi ni chama gani, ana mchango kwa ajili ya ustawi wa nchi hii, kwa kusema, kwa kukemea, na namna mbalimbali ambavyo tunaweza kuelimisha.